Hebu fikiria kila kiumbe duniani kiwe kina akili sawa kama binadamu, yaani mbu, sisimizi, nyuki, wote wawe na akili sawa na binadamu. Je, maisha yatakuwaje? Je, tutaishi kwa amani na usalama? Sidhani. Lakini naweza nikwambia kwamba inawezekana hiyo ndio ikawa sababu ya vita ya tatu ya dunia, yani vita kuu ya tatu ya dunia. Na je, nani atakayeshinda vita hiyo? Je, ni binadamu au nyani? Au labda ni tembo? Au ni nani atakayeshinda vita hiyo ikitokea? Hapana, hakuna uwezekano wowote wa jambo kama hili kuweza kutokea katika ulimwengu wa sasa. Ni akili yangu tu, nimekaa hapa chini nikaangalia, nikafikiria, nikaja na wazo kama hili. Lakini mawazo sometime ni mazuri. Je, leo tunaweza tukafikiria hivi kwamba je, ni nani atakayeweza kushinda au dunia itakuweje kama viumbe wote hawa watakuwa wana akili kama za binadamu? Labda kama ikitokea vita, nahisi kwamba binadamu itabidi atafute wanyama ambao wanaweza kumsaidia. Kwa mfano, nahisi labda binadamu anaweza kaungana na nyani kwa ajili ya kupigana vita hiyo. Lakini hiyo ni topiki ya siku nyingine tena. Mpenzi mtazamaji, hebu tujifikirie sasa. Je, kama wanyama watakuwa na akili kama za binadamu, je, dunia ingekuwaje mpaka sasa hivi? Mpenzi mtazamaji, cha kwanza kabisa naweza nikwambia kwamba kila aina ya kiumbe, wanyama kwa mfano nyani, fisi, kila aina ya kiumbe kutoka kuna kingdom mbalimbali tofauti, na adui mkubwa wa binadamu atakuwa ni binadamu mwenyewe. Yani binadamu adui yake mkubwa atakuwa binadamu na sio wanyama. Kwa nini? Na kwa nini siwe hivyo? Mpenzi mtazamaji, sasa hivi tu hapa tulipo tunagombana wenyewe kwa wenyewe, nchi kwa nchi, makabila kwa makabila. Je, unadhani tutaweza kugombana na wanyama wengine kama wenyewe na akili kama sisi? Hapana. Adui mkubwa wa binadamu atakuwa ni binadamu mwenyewe, na wanyama wenyewe watakuwa wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Wahenga walisema kwamba mafahari wawili hawawezi kukaa kwenye zizi moja. Binadamu, wanyama, wote tuna akili sawa. Kweli lazima mmoja wapo ataamua kuondoka katika dunia hii. Labda binadamu anaweza akaenda kukaa sayari za mbali, au wanyama wanaweza kukaa sayari za mbali vile vile. Mpenzi mtazamaji, kama tulivyosema kwamba mafahari wawili hawawezi kukaa katika zizi moja, basi hata hivyo inaweza kutokea kwamba kila mnyama atakuwa anapigana katika eneo lake kwa ajili ya kupata tawala eneo hilo. Kwa mfano, samaki baharini watapigana kwa ajili ya kugombania bahari, na wanyama nchi kavu mfano tembo, swala, simba watapigana katika sehemu walizopo ili kupata utawala wa eneo hilo. Wanyama wakubwa kwa mfano tembo, simba, tiger na wengineo, hawa itakuwa ni tishio kubwa kwa kila aina ya kiumbe. Na ukubwa wao na umahiri wao katika kuwinda utawafanya watachukua sehemu kubwa ya ardhi, na binadamu atakuwa bado yupo katika hali ngumu. Lakini jambo yote haya hayawezi kutokea. Kwa sababu gani? Binadamu ameweza kudevelop aina mbalimbali ya silaha ambazo atatumia kuwawinda wanyama hawa na kuwaua kwa kirahisi zaidi. Kwa mfano, tukitaka kwenda kuua tembo, tunapiga bomu moja la nyuklia katika sehemu yao. Nyiu, boom, hakuna kitu, tunawamaliza. Hata wakiwa na maakili yao mengi, ubongo mkubwa, lakini hawawezi kukumbana na sisi kutokana na silaha ambazo tumekuwa nazo. Ila kuna tatizo moja, nyani, sokwe na wanyama wengine wa aina yake ambao wamekuwa wakifanana kwa ukaribu na binadamu watakuwa ni tatizo kubwa kwa binadamu, kwa maana ubongo wao asilimia kubwa unafanana na ubongo wa binadamu. Uwezo wao wa kufikiria, kushika vifaa, kwa mfano vile silaha, ni sawa sawa na binadamu. Kwa hiyo itatuia vigumu sana kupambana na wajamaa. Na endapo itatokea kwamba tumetupa silaha chini, tuingie mkono kwa mkono, tutashindwa kabisa. Hawa jamaa wana misuli, wana minguvu mara 10 ya binadamu. Nyani mmoja mwenye misuli mingi anaweza akatandika binadamu wanne kwa mpigo mara moja. Na tujue kwamba nyani hawa sokwe wana uwezo mkubwa wa kufikiria, hivyo inawezekana ikawa ndio tatizo kubwa sana kwa binadamu. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba nyani au sokwe tunaweka ni namba 2 katika viumbe hatari zaidi duniani. Lakini unahisi je, ni nani atakuwa namba 1? Mpenzi mtazamaji, ni microbes. Wapo kila sehemu, yani wengine wapo mpaka ndani ya mwili wa binadamu. Mpenzi mtazamaji, viumbe hawa ambao hawana hata nervous system wakiwa wako ndani ya binadamu na kila sehemu, Tuseme kwamba leo hii wamepata ubongo, wanafanya akili zao zinakuwa kama za binadamu. Je, nini kitatokea? Kama nyani tunaweza kupambana nao tukapigana nao kwa nje, vita ikaisha na tukawashinda, lakini kupambana nao microbes mpenzi mtazamaji, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kama tulivyosema kwamba viumbe hao wapo kila sehemu, ukivuta hewa unawavuta wao, ukipumua unapumua, na kila kitu unachokifanya kinategemea uwepo mkubwa wa viumbe hawa. Yaani hawa ndio sehemu mojawapo ya maisha ya binadamu na viumbe wote. Hivyo kupambana nao ni sana kupambana na maisha yako mwenyewe. Mpenzi mtazamaji, viumbe hawa hutusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Binadamu anapokuwa anakula chakula, viumbe hawa ndio husaidia katika kumeng'enya chakula hicho, yani microbes. Bila wao binadamu angeshindwa kumeng'enya chakula. Sasa fikiria kwamba tunataka tupigane nao, je, itakuweje? Mpenzi mtazamaji, kwa kuhitimisha, naweza kusema kwamba vita hii ya viumbe hao wote ambao wana akili sana binadamu itakuwa ni vita ngumu sana, lakini tunajifunza kitu kimoja kwamba ukubwa wa kitu sio kwamba ndio ushindi wake. Hatuwezi kuona kwamba tembo akashinda vita hii wakati kuna microbes, bacteria ambao wanaweza kutumaliza kwa sekunde chache tu. Kwa mfano mbu. Mbu unavyomuona ni kiumbe mdogo sana, lakini ameua watu wangapi duniani leo hii? Mpenzi mtazamaji, usiogope sana, jambo hili haliwezi kutokea, na haya ni mawazo yangu tu nikiwa nimekaa hapa kitandani kwangu. Tafadhali kama umependa mawazo haya kwangu ya kijinga na ya kipuzi, na kuomba usisahau kusubscribe kwa ajili ya video zingine zinazokuja. Si mwingine ni Selemani Mkonje. Asante na karibu katika B2B. Test it.